Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi Disemba mwaka 2023, na dirisha hili dogo la usajili linatarajiwa kufungwa hapo Januari ya tarehe 16 mwaka 2024. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba tunaona kupitia kocha mkuu Abdelhak Benchikha tayari ameshakabidhi faili la wachezaji ambao anataka waondoke ndani ya kikosi cha Simba na wale nyota ambao atakwenda kuwatumia, huku akiweza kutoa mapendekezo ya nyota ambao anataka wasajiliwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunashuhudia kocha huyu ameweza kutoa mapendekezo Simba iweze kuleta beki mmoja wa katikati mwenye nguvu, beki mwenye uwezo wa kupiga pasi ndefu zikafika kwa usahihi, na ameweza kuomba aletwe fullback wa kushoto, bila kusahau katika ripoti ya kocha huyu ameweza kuomba aletewe kiungo mkabaji ambaye atakuwa mkabaji kweli kweli mithili ya Tadeo Lwanga, James Kotei ama Gerson Fraga Vieira. Bila kusahau kocha huyu Abdelhak Benchikha ameomba aletewe winga mmoja mwenye nguvu, mwenye kasi, winga ambaye ataweza kutengeneza nafasi za magoli na kuweza kufunga wakati Simba inaposhambulia. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuipokea ripoti kutoka kwa kocha mkuu Abdelhak Benchikha, mapema scouting ya Simba ikaingia sokoni kwa ajili ya kuweza kuwasaka wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili kuweza kuimarisha ama kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Simba wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau klabu ya soka ya Simba wanashiriki michuano mikubwa ya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na uwanja mkubwa wa wachezaji ambao wataweza kutumika na kuwa chaguo sahihi kwa kocha Abdelhak Benchikha ambaye kwa sasa anaonekana kukiimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kwenda kuwafahamu wale nyota ambao wanakwenda kutemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kuweza kupisha sajili mpya ndani ya kikosi cha Simba, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba unayependa klabu ya soka ya Simba na unaamini Simba itakwenda kufanya vizuri katika michuano ambayo wanashiriki, basi bonyeza like katika video yetu. Alafu kama wewe ni mshabiki kindakindaki, nenda eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, na je, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni wachezaji gani ambao unawakubali kweli kweli? Tuambie hapo katika eneo la comment, utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha dogo la usajili, sababu zikiwamo baadhi yao umri zimesogea, huku wachezaji wengine wakiwa wanakwenda kumaliza mikataba na baadhi ya wachezaji wengine kukosa nafasi, ndipo ambapo kunaondoa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia katika orodha ya wachezaji wazao ambao wanaondoka Simba dirisha dogo la usajili ni goalkeeper Hussein Abel, ni Mtanzania huyu ambaye alijiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili, ambapo katika dirisha kubwa la usajili ambapo tunashuhudia Ayubu Lakred yuko form, Ali Salim sambamba na Aishi Manula wataendelea kusalia. Kwa hiyo Ayubu mchezaji, kwa hiyo golikipa Hussein Abeli ataondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa pili ni David Kameta Duchu ambaye alisajiliwa kama fullback ya kushoto, lakini ameshindwa kucheza vizuri kutokana na mchezaji huyu kuzoea kucheza fullback mbili. Kwa hiyo Simba wataingia sokoni kumtafuta fullback wa kushoto. David Kameta Duchu atapewa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ni Abdallah Hamisi ambapo tunashuhudia naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nasoro Kapama, Jimson Mwanuke, mchezaji Mohamed Musa na Shabani Dichilunda, wachezaji hao nao pia watakwenda kuondoka katika dirisha dogo la usajili, Simba wakiwa wamepanga kwenda kuwatoa kwa mkopo kwa kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa John Raphael Bocco katika dirisha hili dogo la usajili, Simba wamepanga kumwacha mkongwe huyu kwa sababu ya umri kusogea. Tunashuhudia kwa upande mwingine amekuwa akipata nafasi ya kucheza, lakini ndio hivyo amepungua kiwango chake. Kwa Simba watakwenda kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini tukirudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwaacha, basi Ni mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo Konde Boy amekalia kutikavu ni mara baada ya kushindwa kuonyesha kiwango ambacho Simba na mashabiki wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Na za ndani kabisa ni kwamba Simba wataingia kumtafuta winga machachari, winga ambaye ataweza kuifanya Simba kuwa bora. Lakini mchezaji mwingine ni Aubin Kramo. Mchezaji huyu tunaona na majeraha, kukaa nje kwa muda mrefu ndipo kutakapomuondoa mchezaji huyu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba kama ifikapo mwezi Januari hatopona majeraha yake, basi Simba wataingia sokoni kumtafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuliziba pengo la Aubin Kramo. Lakini mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana ambaye anaonekana kupikwa na kocha anaofahamika kwa jina la Abdullah Benchika, lakini kama hasipoongeza juhudi basi Simba watakwenda kumfyeka katika dirisha dogo la usajili. Lakini wachezaji wengine ambao sasa bodi ina discuss ni Mwamba Lusaka, Clatous Chama sambamba na Saido Ntibazonkiza. Wachezaji hawa tunaona wanamaliza mikataba, lakini Simba hawapo tayari kuongezea mikataba kwa sababu ya viwango vyao kuonekana kutokuwa bora na umri wao inaonekana kusogea. Kwa hiyo Simba kwa sasa huenda wakaingia sokoni kumtafuta mbadala. Kwa hiyo kwa sasa mjadala uliopo ni kati ya Saido na Chama, mmojawapo abaki, mwingine aondoke katika dirisha dogo la usajili. Wengine wakisema Chama abaki, wengine wakisema Ntibazonkiza abaki. Hebu tuambie hapo katika eneo la comment kwa upande wako, kati ya Chama na Ntibazonkiza nani anayestahili kubakia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa jinsi ambavyo unaiona Simba ilivyo kwa sasa.